Ladies and gentlemen, ni mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, hii ni Alobo Vibe tena. Tuko kwa zile za hapa na pale, tukigawa zile kadi zetu, tuko na biharusi wetu pamoja na bwana harusi pale. Pia ndo CEO wa Kiriwi, ukizingatia tarehe 9 kuna moto unawaka hapa, na leo tumekutana na mtu mzito, mtu mnene. Anasemaga hapa ipo hela ipo mzee. Ni aje mzee?
Da, waambie safi.
Kama kawa.
Kama kaa.
Swali la kwanza tu, una feel vipi Ushgenge eh? Nyago Man katoka Makere hadi kukufuata hapa kuachia kadi. Wewe binafsi una feel vipi?
Mmoja ya kwanza kwa upande wangu lazima kwanza nijipe mipete kama yote. Kwa sababu Nyago Man ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, so ni msanii mkubwa.
Asante brother, asante. Asante.
Ya, na ni heshima kubwa. Kwanza kwa upande wangu ni heshima kubwa ambayo amenipa ya Ivan.
Ya kuelekea tarehe hiyo tarehe 9 hapo. Labda kwa upande wako ni kitu gani ambacho utazingatia? First of all, yani cha kwanza hapo.
Yeye ni mguu tu.
Cha kwanza mimi nazingatiaga kwanza mguu.
Mguu.
Kodi mguu.
Yaani cha kwanza mimi nazingatia kwanza mguu.
Bro.
Mguu kwanza. Ukae vizuri.
Yaani cha kwanza yani bora nivae mtumba kuanzia juu mpaka chini, lakini mguu uongee.
Kuna wengine wanazingatia shingoni tu.
Umeona? Alafu cha pili saa wanangu mimi waga wanazungumzaga kwamba wanazingatia na shingoni pia cheni nini vitu kama hivi. Lakini sema mimi sina uwezo wa kununua cheni za silver baba.
Asante. Sema tu una uwezo wa Timberland chini.
Maisha hayajafika, lakini mimi uwezo wangu mimi hapa viatu babu mimi unishiki.
Ni viatu, mguu tu. Asante.
Labda swali moja, ikizidi bei gani kiatu huwezi kununua?
Ikizidi 200,000.
Huwezi kununua.
Ndio.
Ushi.
Umetisha mzee.
Ikizidi 200,000 mimi siwezi nikanunua.
Au nui.
Kuelekea siku hiyo hapo watu wategemee kitu gani kutoka kwa Ushgenge?
Cha kwanza wategemee kupata vitu konki kwa sababu kije ukiangalia sawa, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wametunukiwa na matajiri wetu ambao hapo US.
Degea Power, blaza unamjua Degea Power?
Degea Power.
Degea Power.
Degea Power, umeona?
Kakake ndo Zobe. Sasa wao wanapizana sasa na mjui.
Yule goalkeeper na jamaa.
Ndo Degea sasa huyo.
Hiyo hapo ni familia.
Degea Power. Sasa ile ni familia.
Kwa hiyo
Kwa hapa kuna Degea.
unapomzungumzia Degea Power sawa, unamzungumzia kijana ambayo ana moyo wa kutoa, ana vitu kama vile vya kusapoti.
Asante sana.
Mawe yapo.
Pesa ipo.
Mawe hapo ana hela.
Hapa ipo.
Na hapa ipo, yani kama kauli ya Doto Magari mwanangu sana Lesa wewe umeona? Kauli yake waga ni moja tu, sasa toto la makini kazi na hapa ipo.
Ushi. Mimi nataka kitu kimoja.
Yeah.
Uambie kuna vijana ambao wana pesa alafu hawataki kusupport vijana wenzao. Wanashindwa kuelewa kama hata sisi tutawasupport siku moja. Degea kajitolea, Zone of Silence kajitolea.
Na wengine wapo.
Watu kibao bosi ya Mboka, sawa genge, si vitu gani.
Na wengine wapo, lakini kwa nini wengine hawajitokezi? Bosi Amboka wewe bado babu, usimuongelee.
Kwa yani kuna baadhi ya watu wengi sana wamekusupport hivyo yani.
Huyo ana nafasi yake. Bosi Amboka ana nafasi yake. Kwa hao vijana wengine sasa.
Just imagine. Umeona? Unajua ni aje? Yaani siku zote wanasemaga kwamba bora uishi na mtu ambaye yule unajua kwamba huyu hapa yupo sahihi kwa upande wangu, kuliko kuishi na yule ambaye unahisi kwamba hapa ni snitch.
Asante blaza.
Na ukimwona kwamba ni snitch wewe mkatae.
Asante. Mkatae kabisa.
Umeona? Na umchane, wauni hatuzingatii vitu vya kisenge.
Na kwenye lengo za kutafuta hela, kubali kila mtu awe rafiki yako kabisa.
Umeona? Bali kila mtu awe rafiki yako ukiwa unazitafuta, umeona?
Mimi naamini. Yeah.
Lakini mtu akikuletea nani mbra mbra mbra, si vitu gani, si mambo gani, wewe mchane alafu mkatae, kwani vipi?
Kabisa blaza.
Sawa.
Asante sana.
Wewe unawaambia tu maneno kidogo, pesa mingi.
Yeah.
Pesa mingi, yani hiyo tarehe 9 babu, sawa? Yaani kwa yule ambaye hatowajibika, umeona, nampa pole kwa sababu itakuwa ni moja kati ya siku za historia.
Asante sana. Kabisa.
Atamisi sana.
Atamisi sana. Unajua kuna baadhi ya wale watu ambao waga sometimes ikifika usiku unakuta mtu amelala lakini usingizi hauji, umeona?
Anasikia madude huko.
Anasikia ngoma madude vigoma kama yote. Alafu ile umeona, nafikiri kwamba IP ya Mwana Fizi ni moja kati ya IP yangu pendwa sana.
Asante blaza, asante sana.
Umeona? Na kuna baadhi ya nyimbo pale nilizipenda mpaka right now waga nazifuatilia.
Kama
Asante sana blaza.
Nitavumilia. Shachika baba.
Asante blaza.
Kwa ile pale ngoma waga nikisikiaga waga kuna baadhi ya vitu ambavyo waga naanzaga kujifeel, so nakumbuka life ambayo nilipitia. Waga ni moja kati ya ngoma ambayo mimi naipenda sana kwa upande wangu.
Asante. Asante blaza.
Kwa hiyo ina maana katika ile EP sawa ilifanyika kitu kama hicho. Je, hii hapa ambayo ya tarehe 9 itakuwaje? Kwa hiyo ina maana kuna ndoa tena.
Afu tena kuna ndoa blaza. Tatibi, wataua watu.
Ndoa, umeona? Inasema nini? Degea Power lazima nimshawishi ndugu yangu afanye kitu kizuri akusapoti, sawa.
Asante kwa sababu Zobe kashanibia siri. Zobe kanibia siri.
Kama ni mizawadi kama yote, sema nini?
Asante.
Niseme mbele za watu.
Asema kwa sababu ila uache hiyo siri yako.
Ongea. Uwaga mimi sina kifua baba. Mimi sina haki.
Basi tumekupa kifua, tumekupa.
Umeona? Wewe jamaa, zawadi alokuandalia Degea.
Oa. Asante.
Amesema ukimvisha pete huyu hapa ukimuoa kuna 500,000 kwa ajili yako, special for you.
Asante. Oh my God, tunataka mani daddy, utajiri fulani.
Ila sema nini? Wewe mimi sina kifua.
Oa, mimi si wadanganye.
Degea Power ameshasema kwamba tarehe 9 ukifanya kweli kama jinsi ulivyomwambia kuna 500,000 special for you.
Mimi sitaki kudanganya watu blaza. Ngoja na mimi nimwahidi kama 500,000 ipo haiweki, kwa sababu mimi huyu ashakuwa mke wangu.
Hivyo yani. Hivyo yani.
Mimi si wadanganya watu. Mimi sitaki kudanganya watu.
Umeona?
Kuna mashabiki zangu wananiheshimu.
Umeona?
Kabisa.
Labda nikatae yeye sasa siku ya ndoa.
Ndio hivyo bana.
Lakini mimi nishamaliza kila kitu babu. Asante.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho kwa hapo kuna 500,000 special for you kutoka kwa Degea Power na nafikiri kwamba unawasiliana.
Naye na kila kitu atakwambia. Ni moja kati ya brandi zinazofanya vizuri sana Marekani na ni moja kati ya brandi ambazo zina support sisi kwa hapa nyumbani kwetu.
Asipite. Asante. Asante sana brother.
Kwa hiyo tayari ameshaongea kwamba atakusupport na atafanya kitu kikubwa sana kwa upande wako na mpaka wewe mwenyewe utajifeel okay.
Asante sana. Asante. Zobe, ngoja niwapelekee salamu. Zobe, Zobe kama Zobe. Bosi ya Mboka, mmemsikia Degea hivi? Mmemsikia?
Wamemsikiliza.
Na nyama fanyeni jambo.
Mmemsikia?
Ndio wajifundishe kitu kwenye akili yao, wajue kwamba kutoa ni bora, lazima tufanye kitu kikubwa.
Mjifundishe kitu na nyewe muangalie. Bosi ya Mboka uangalie kabisa.
Umeona? Yaani ukitaja mafansi 10 wa Kiruibi Sobi, sawa?
Mr. Kuweza, Mr. Kuweza, wote mjue, genge nzima ijue, wajue.
Kuna Mr. Kuweza Raji huyo, umeona?
Wajue.
Kuna Zobe kama Zobe, lakini kuna Degea anawazidi hela.
Asante blaza.
Bumba bombastic mzee, tumewakilisha vema sana tukiwa pande hizi hapa na wanetu. Ndoa hiyo mzee, si unaiona? Wameshaini, wamependeza.
Anatakiwa kuonekana yule.
Degea Power mwakilishi wako kashaongea neno, ni wewe tu kufanya poa, yani ni wewe kutisha mazingira, mambo yaende boom boom. Harakati bado zinaendelea, hii ni ya kwetu sote mzee.